CS Trade, wale waheshimiwa wote wameketi hapa mbele, wamama wenzangu, hamjambo. Leo nitasema mimi si askari, mimi ni mama mwenzenu, na nina furaha sana ninapoona wamama wameng'ara mbele yetu na wamama wanachukua majukumu ya uongozi. Inanipatia msisimuko. Mumetoka mbali, jamii ya Kimasai mumetoka mbali. Mara yangu ya kwanza nilipewa transfer kwenda kule Tsavo West. Na Tsavo West nikawa nimepewa kitengo cha community na education, na tulikuwa tunapakana na wamama wa Kajiado na jamii ya Kimasai ya Kajiado. Na nilipoingia nilikaribishwa na kifo cha mtu kutokana na mnyamapori, na nikawa ninajiuliza nitaendaje. Nikaambiwa nitafute nguo nyekundu nivae na nitafute wanaume watanizindikisha, kwa sababu wanaume huko hawazungumziwi na wanawake. So nilipofika nikasema mimi ni afisa wa serikali, siji kwenu kama mwanamke, lakini ninakuja kama ofisa wa serikali, na kwa hivyo mtaniruhusu nizungumze nanyi. Ikawa pia kubeba kijiti na wewe ni mwanamke mbele ya mwanaume Mmasai ni ngumu. Nikasema hii yangu ni uwezo, mamlaka ya serikali, kwa hivyo mtaniruhusu pia nibebe fimbo. So nataka kusema ni shukrani ninapoona wanawake wameketi wakiwa katika hali ya uongozi na wakiwa kama kina Beatrice, ninasikia ninafurahi. Na asanteni sana na pongezi kwa wale ambao wamevaa hii gown. Nakumbuka mimi niliajiriwa kama askari, na nilipoajiriwa kama askari, wakati mmoja nikapewa promotion, nimepewa madaraka, na nikaenda kwa mkutano fulani, nikawa siwezi kujieleza. Mambo yale ninapata huko na watu wale ninapata huko, kwa kizungu tunasema you feel intimidated. Nikawa ninasikia ni kama mimi ni mdogo sana, siwezi kuzungumza mbele yao. Niliomba ruhusa ya miaka 2, nikaenda Moi University. Nilipovaa hii gown na nikarudi, nilikuwa na ujasiri, niko na ujasiri. Na wakati mmoja nilienda shule kwa kijana yangu Nakuru High, na mara nyingi tulikuwa tunaenda parents meetings, mimi sizungumzi because nina feel nitasema nini. But nilipovaa hii gown, na ilikuwa tu ya diploma kabla niendelee na degree, nilikuwa na ujasiri, mtoto wangu aka, na nikasema point ambayo ilikuwa inaniumiza miaka mingi, kwa nini watoto wetu wanabeba juice shuleni wanaweka pombe? So mtoto wangu akakuja akaniambia, "Mum, mi sijui nani alikupatia courage, umetukataza sasa, tumekatazwa snacks shuleni." Hii nguo ina ujasiri na inatoa uoga. Congratulations. Jambo lile ningependa kusema, sitazungumzia mambo ya ndovu na kusumbuana na watu. Nitazungumzia mambo yetu ya wanawake. Tunapokuwa katika jamii na tunajua kwamba mwanamke ni kiungo ambacho kinabadilisha mambo, is a powerful change agent. Mwanamke anapopewa mamlaka anaweza kubadilisha mambo mahali. Na nimefurahi sana, kuna wakati tulikuwa tunazungumza na chairman wa Ilng'wesi, akawa ameniambia amehudumu muda mrefu na anatamani kustaafu. So aliponiambia my vice chair is a lady, ni mwanamke, nikasema na wanawake wa Masai wanaona wakiwa waoga, lakini leo umenishtua. Nimekusikia, nikasema yes, huyo ni mwanamke anatosha kuongoza. Kwa sisi tunaona Ilng'wesi ni conservancy ambayo it is established, ni conservancy ambayo inahitaji mtu mjasiri, na nimeshukuru kwamba nimemuona ambaye ni vice chair na ninaona ana ujasiri wa kutosha na amenipendeza. Tunapofanya kazi kama Kenya Wildlife Service huwa tuna kitu tunaita conservation and community education.
Kuelimisha wananchi, kuelimisha community. Na mara nyingi tulikuwa tunafanya mtindo wetu wa conservation education na kucreate awareness ama kuhamasisha wananchi ni kuanzia shule. Mimi nilikuwa kitengo hicho, tukasema hapana. Tukifundisha watoto shuleni mambo ya wanyamapori, hawana mamlaka juu ya wazazi wao, especially zile sehemu zinakula nyamapori. Hawana mamlaka ya kuambia baba usilete nyama. Lakini nikagundua ya kwamba, na nikaanza conservation education and awareness katika KWS nikitarget wamama na nikitarget makanisa. So ikawa mumama ndiye anayekuwa na mwongozo na ana msimamo na anaweza kubadilisha jamii na anaweza kubadilisha mawazo. Mimi ninashukuru sana ninapoona Madam Gender, ninapoona wamama wa Kimasai wanakuwa empowered, ninafurahi. Lakini ninataka kukumbusha wamama hata tunapokuwa katika sehemu za uongozi. Na ninakumbuka nilipokuwa nakuja Nanyuki Laikipia, kwa KWS Laikipia ni mahali pagumu, ni mahali pa wanaume kwa sababu conflict ni kali, kuna stakeholders wengi, huku hatuna national park. So kukawa wanaume wanasema Rose Malenya Laikipia, that's a tall order. But nimekaa miaka huu ni watatu na mambo yamekuwa mazuri, headquarters wakafurahia. Hii kitu nimevaa nimeipata hapa ni kwa sababu ya uongozi ambao tunaendelea nao. So ninapojiangalia sisi tukiwa katika uongozi na nyinyi pia mkiwa katika uongozi, ninataka tukumbushane kitu moja, na iko katika mila zenu na iko katika Biblia, ya kwamba mwanamke anafaa kujifunza akiwa mnyenyekevu, submission. Lakini haimaanishi submission ya kukalia. Mimi najua njia zenyu za Kimasai za tamaduni ni kwamba mnaheshimu wanaume na tutaendelea hivyo, isipokuwa tutapata sauti ya kuweza kujieleza, tutapata a voice ya kuweza kujieleza na kuweza kuendelesha mambo yetu na kuweza kutoka nje ili tuweze kuinua jamii zetu mahali tuko. Nimeangalia katika ushanga ya madam wa kutoka State Department na nimeona kitu ameandika. Na sisi wanawake tunaweza kusema tubadilishe mambo kama hayo. Nimesema ya kwamba mwanamke ambaye amekuwa ako empowered na ako exposed. Unaona kama yule ameenda Lamu, yule ameenda Rwanda, ukiwa umeona nje kunafanyika nini, unaanza pia na wewe kutamani mambo yako yabadilike, mambo yenu yabadilike mnakoishi. Kwa hivyo mimi nitashukuru ya kwamba uoga unatoka unapopewa mamlaka ya uongozi na pia unapopewa empowerment ya pesa. Sijui kama kuna mwanamke hapa amewahi kosa pesa mpaka unaomba mzee wako anakunyima hadi ya chumvi ama hadi ya pad. Unasikia uko duni. But saa zile uko empowered, uko na shilingi yako, hautamngojea akuje usiku saa 3 anunulie watoto chakula. Unaweza kuendelesha jamii yako, unaweza kuendelesha nyumba yako. Akikuja, sijui kama nyinyi mnakubaliwa, atapata umeongeza mbuzi, atapata umeongeza kitu fulani kwa nyumba. Ile nyumba inakuwa ni nyumba ambayo inatamanika kuishi. So mimi ninapongeza sana NRT kwa sababu ya kuempower wanawake. Jambo la bidding linanipatia pia furaha. Unajua sisi kama mimi ninatoka Western. Kule Western kuna mvua kila mwaka. Sisi hatukosi mvua, hatukosi maji. Na tunalima, na tuna mimea, na tuna chakula. Tunasema kwamba sisi tuna chakula. Lakini nikikuja mahali kama hapa kwenu, especially ninapoenda Northern, ninapata ni jangwa. Lakini katika lile jangwa kuna kitu kinatokea, kinakupandisha ndege. Kwetu huko hata watu wapandi ndege na mahindi na maharagwe, wako tu huko kwetu wanalima. After 6 months tunavuna, mtu anajivunia niko na mahindi kwa store, lakini haendi nje. Hakuna kitu kinamuunganisha na ulimwengu wa kule nje. Kwa hivyo mimi ninapopata ya kwamba kila mahali watu wanaenda kuna kitu. Sisi nyinyi hamna mvua ya kila siku, hamna mboga maharagwe kwa shamba, lakini mna shanga zenu, utamaduni ambao umeushikilia ulimwengu mzima. Kila Mkenya akienda nje anataka avae shanga ajulikane ametoka Kenya, na ni kwa sababu ya nini? Ya tamaduni ambayo nyinyi mmedumisha na ambayo mnafanya. Ninashukuru sana.
Jambo lile lingine ambalo limenifurahisha ni kwamba katika mapato yenu, yale mapato mmepata kutokana na shanga na kutokana na mambo yale mengine, mnapeana back to conservation, na mkasema mnakamua yule ndovu, na ni mara ya, ni sababu chache sana ama wakati mchache sana utasikia mtu akijivunia wanyamapori, kwa sababu wanyamapori kila siku ni sumbua. Mara wameua mbuzi, wameua kondoo, wamekanyaga nini, lakini nyinyi mnajivunia. Na kwa sababu mnajua hapo ndipo uhai unatoka, mnachukua zile pesa zenu mnapeana back to conservation. Milioni 2 si kitu kidogo. Milioni 2 mimi hata hapa Laikipia sipewi kuongoza mambo yetu, lakini nyinyi mmetoa milioni zenu 2. Mna haki ya kusema hizi pesa zetu basari haitoshi, lakini mmetoa 5% ya kusema kwamba iende katika conservation ili wanyamapori wachungwe, wanyamapori walindwe. Sisi tunashukuru sana. Shirika la wanyamapori linasema tunatamani space ya wanyamapori. Tunaona watu wanauza maploti na wanapouza maploti masehemu za wanyamapori zinaisha, lakini nyinyi mnasema tutapeana kwa conservation, tutapeana tudumishe conservancies ili ziendelee kuendelea na wanyamapori waendelee kuwa nasi. Mimi ninasema asante sana kwa NRT, asante sana kwa kuempower these women na asante sana kwa kuwa expose, na ninaomba tu mpate soko zaidi. Ile ningependa kuuliza Beatrice, pengine mnapofanya masoko yenu mnaweza mkadiversify. Kwa mfano lengo lenu ni ng'ambo, kwa sababu najua wananunua shanga kwa bei ya juu, bei mzuri, lakini mkidiversify ni kama utalii. Corona ilituonesha hatutegemei wazungu, lazima tutegemee pia hawa wa chini. Na je, sisi katika shanga zetu tunaweza tukapeleka hizi shanga kule Western kama hizi za Kenya tunaweza tukazipeleka Western ili tuuzie watu wale wa kule Western, tunaweza tukawapelekea hizi earrings nimekuona nazo. So if we can diversify our market, it can be good for us when the other market is stuck, then down here at home we also have our markets all over the place. And for those very many remarks na haya mambo mengi nasema ni asante sana na Mungu abariki NRT na wamama wote. Na kama mlivyokuwa mmeambiwa jana, mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba the whole day nikiwa na maumivu, lakini Alois aliponiambia ni wamama, nikasema nitajikaza na nitakuja. Mungu awabariki.